Pendo TV, furaha kwa jamii.
Watu wapige kazi manze, kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Bila shaka mtazamaji wa Pendo TV, haya ni makala ya Kazi ni Kazi.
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 Tazama Pendo TV katika makala mengine ya Kazi ni Kazi, wakati ambapo natembelea watu ambao wanashughulika na kazi zao mbalimbali kila siku ya wiki, utaweza kujua na utaweza kujifunza mengi sana.
Kazi ni kazi.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa Pendo TV, leo niko katika soko maarufu sana la Shianda Market, ambapo siku ya leo ni siku ya Ijumaa. Nampata Mama Fatma ambaye anaendelea na shughuli zake za kutengeneza samaki. Amekuwa akifanya shughuli hii kila siku, yeye anauza, anapika, anachoma samaki. Na pengine angetueleza tu ilikuwa kwa namna gani mpaka Bi Fatma ukaamua kwamba ni kazi ya samaki.
Kwa majina naitwa Fatma, mkaazi wa hapa Shianda, Mumias East. Kazi yangu hii ya samaki nilianza kitambo. Nilifanya biashara kadhaa, biashara mingi, lakini vile najaribu nashindwa, najaribu nashindwa, na nikajaribu hii ya samaki. Nilivyojaribu ya samaki nikaona inanifaa. Hapo ndo nilishikilia hii kazi yangu.
Okay, tangia ulipoanza biashara ya samaki, kabla hata hujaamua kuanza, ulikuwa umejaribu biashara kama aina gani ukaona kwamba jamani kidogo unateleza, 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 ndio ukaamua basi hapana, wacha niamue kufanya biashara ya samaki?
Niliuza manguo, niliuza cereals, niliuza viatu, nikaenda miwa, ikanishinda, nikaamua wacha nikae chini niuze samaki.
Na ulipoamua kwamba sasa wacha uingie katika biashara ya samaki, kuna mtu ambaye alikuvutia ndiposa ukaamua kuingia, ama ilikuwa tu wewe mwenyewe ndio ulifanya uamuzi wako?
Nilienda Busia, by the time Shianda hapa samaki haikukuwa. Nikaenda Busia.
Ukaenda Busia.
Nikapata Waganda wamechoma samaki. Na Shianda soko yote haikuwa na samaki fresh yenye imechomwa. Nikaamua kuchukua hiyo samaki kidogo. Nilipoleta hiyo samaki watu waling'ang'ania.
Watu wakang'ang'ania.
Nikaona kwani kuna nini hapa? Tena nikarudi next day tena hivyo hivyo. Nikarudi siku ya tatu, kuna mama hapo aliniambia, Fatuma, sije kuleta zenye zimechomwa hizi, tuletee fresh. Sasa nikaenda nikaulizia wenzangu wa Shibale wenye walikuwa kuna Wajaluo wa Shibale wenye walikuwa wanaendanga Busia samaki.
Wakati hiyo Mumias ilikuwa Mumias.
Mm.
Sasa ndio wakanielekeza vile naweza pata samaki, nikaanza hivyo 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 hivyo, nikaenda nikachukua. Kuvuka Uganda haikuwa mchezo, ilikuwa wakati wa Amini Dada.
Mm. Wakati wa Amin Dada.
Amini Dada
Na wakati huo kabla hata uendelee kidogo tu, ulikuwa na pesa ngapi yani ambayo ulianza nazo kuuza sawa? Yani ulifungua Aha,
Hata sikuwa na pesa mingi. Walichukulia samaki ya 500.
Ya 500. Kwa hiyo wakati huo uongozi wake Amin Dada. Ehe.
Unaficha, unatembea msituni msituni na samaki, unapeana boda akufungushia samaki akuletee Kenya.
Mm. Mhm. Mm.
Wewe ukienda huko maskari watakushika.
Mhm.
Hivyo hivyo muda mfupi tu ndio Amini walimtoa nani akaingia nani Museveni.
Eh,
Museveni tukafanya fanya, lakini biashara haikuwa mbaya.
biashara ilikuwa mbaya. Kwa basi ukaendelea kuleta samaki unauza, ukaendelea ukileta samaki unauza.
Nachoma mpaka nikapata wenzangu wa kununua kwangu samaki pia wakienda kuuza.
Aha.
Nachoma, mama anatoka Kakamega anakuja hapa kuchukua samaki kwangu asubuhi, wanakuja wanachukua, wenye wanachukua mbichi, wenye wanachukua zenye zimechoma, hivyo hivyo.
Eh. Eh. Sasa wewe ulikuwa ni kama sasa wewe ndio supplier ama wholesaler, Supplier mkubwa katika eneo hili.
Wholesaler sasa, supplier.
Mhm. Na najua kwamba katika kila kazi kunakuwa na changamoto. Ni changamoto zipi ambazo zilikukumba wakati ule na pengine changamoto zipi ambazo zinakukumba kwa sasa?
Wakati ule changamoto ilikuwa fridge.
Mhm. Ah.
Ice haikukuwa, hatukujua vile tunaweza preserve samaki.
Eh.
Na unajua samaki mbichi inaharibika haraka sana.
Mm. Ehe.
Haraka sana. Ikifika ukitoka kwa kitu saa 5, pia barabara ilikuwa mbaya, ukitoka Busia saa 6, saa 5 utafika hapa saa 11. Ilikuwa rough road.
Ilikuwa rough road.
Ndio walikuwa bado wanatengeneza barabara.
Eh. Mm. Eh.
Kitambo ufike hapa uanze kuchoma, ningechoma samaki kwa sababu hatuna fridge, hatuna ice, mpaka hata asubuhi nilikuwa nalala hapa Shianda kwa miguu nikichoma mpaka asubuhi.
Mm. Unachoma samaki mpaka asubuhi. Eh. Eh.
Hata watoto wangu wakanisahau niko na mama, kwa sababu wanatoka wakienda shule asubuhi na mimi naenda Busia, nikirudi wamelala, wanatoka mimi bado nalala, unaona hivyo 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 hivyo, lakini
Eh. Eh. Naona na Busia. Eh. Mm. Kwa hivyo ni kazi ambayo ilikukosesha wewe hata usingizi.
na niliipenda mpaka sasa hivi bado naipenda, na samaki imenitoa mbali.
Mm. Uliipenda. Eh. Mhm. Na unaposema kwamba samaki imekutoa mbali, pengine tueleze tu, fafanua zaidi, imekutoa mbali kivipi?
So unaona nilikuwa nimejaribu biashara mingi imenishinda.
Eh. Mm.
Wakati nimeanza biashara ya samaki ikashika, angalau nikapatamo, nikasomesha watoto wangu, angalau nikapatamo nyumba, nikapata yenye Mungu alinipangia.
Ehe. Eh. Ah.
So unaona
Eh. Ah. Hapo kweli unaweza ukasema kwamba imekutoa mbali. Bali na hiyo changamoto ya pengine kukosa usingizi, maanake sasa inabidi ukafanye kazi kwa masaa marefu. Ah, hiyo ilikuwa ni changamoto wakati ule, na kuna changamoto wakati ya sasa hivi.
Saizi samaki kupata ni ngumu, na ukipata samaki zenye ziko juu, utapata samaki na bei ya juu, bei ghali.
Mm, mm, imekuwa ngumu. Mm,
Naye customer alibaki tu na ile bei ya kitambo.
mm.
Hata
Oh, customer amebaki na ile ile bei ya kitambo.
ukijaribu kupandisha ni kulia tu, kulia tu, kulia tu, unajipata hata saa zingine ukitoka kwa sokoni hujameka profit, wewe unatoka tu na kitu kidogo ama bure, kwa sababu samaki ati dola imepanda, dola inapanda kila siku, na Wakenya hatuna samaki.
Eh, eh, mm, ama bure. Eh, mm, mm.
Samaki tunanunua na Waganda. Sasa Waganda tunanunua samaki na lazima ubadilishe pesa.
Lazima ubadilishe pesa. Kwa basi unapata kwamba wewe umetumia pesa nyingi, ukija kuuza ile profit inakuwa ni chini.
Ni chini ama
Na imekuwa kwaje mpaka ukastahimili mambo kama haya? Maanake unajua kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kutamani kufanya biashara kama hii, lakini anapokumbwa na changamoto kama hizi, yani huwa hata ana give up. Lakini wewe umestahimili kivumbi, imekuwa kwaje?
Mi singe give up kwa sababu sina kazi ingine.
Mm. Mhm.
Tayari nimeshakuwa mzee, siwezi badilisha badilisha kazi.
Eh. Aha, bado eh.
Tayari nishakuwa mzee, sasa kubadilisha, hata nikibadilisha kazi siwezi wacha samaki, nabadilisha huku, watoto wanakimbia, naenda kuniangalia, na mimi niko tu kwa samaki.
Eh. Eh. Ehe. Na sasa hivi watu wako wamekuwa watu wazima.
Watu wazima, lakini sasa samaki imewalea, hawezi dharau samaki.
Na kuna wengine ambao pia wamejiingiza katika kusaidia katika hii biashara, maana unajua tunaelewa kwamba hali ya Kenya ni kwamba sasa hivi vijana wengi wamehitimu, ndio wamefuzu, lakini kidogo kazi imekuwa ni kazi hazipo. Kuna wengine ambao wamejiingiza katika kazi hii.
Niko na vijana wangu hapa, hata huyo ni kijana wangu ako hapa ndani.
Eh, ah, aha,
Alimaliza shule, alimaliza university, kazi imekataa, isije ukae nyumbani, hata anaenda kufanyia mtu kazi.
eh, eh.
Sana nifanyia mimi na mimi namlipa. Si pesa ni pesa.
Anakufanyia umlipe eh.
Si pesa ni pesa, bora asikae idle, bora asiwe si pesa ni pesa.
Eh, pesa ni pesa. Yes. Mm, mhm, mm, eh.
Nimeandika vijana wananisaidia.
Niko hapa na msichana wangu, unaonanga hapa msichana wangu hapa.
Okay. Wakati mwingine
Pia yeye nilimfunza, tuko hapa na yeye anapata kidogo, napata kidogo, pia anafunza watoto wake, mjukuu ndio ule.
Aha.
Aha. Unaona wamekulia kwa samaki.
Kwa hivyo umeajiri watu wangapi katika mahali hapa, mahali pa kazi ya?
Kazi yangu hii ni watatu.
Ni watatu.
Ni watatu.
Kwa basi miaka ijayo kila mtu huwa na matumaini, maanake unasema kwamba kazi ya samaki umeipenda na huoni kama unaweza kufanya kazi nyingine. Kwa basi sema kwamba miaka ijayo, sema kama miaka 5 hivi, miaka 10 ijayo hivi, unaona kwamba utakuwa katika nafasi gani ama katika kiwango kipi?
Mimi nikiwa nitakuwa nimezeeka, siwezi kuja hapa. Sijui nitakaa nyumbani. Niko na nyumba zangu zenye nilijenga, zitanilisha.
Uko na nyumba zako zile za rentals.
Zitanilisha.
Ehe.
Natuma mtoto ama mjukuu, mtoto mwenye nimeamini, anaenda ananichukulia, anaenda ananiletea, namwambia enda nunulie hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi nakaa pale nyumbani na wajukuu.
Na kwa vijana naona kwamba hii kazi ndio utengeneze samaki
Nipe hizo. Oh. Ewe. Pole pole pole.
ili ukaweze kuuza. Naona kwamba ina kazi nyingi sana.
Niko na kazi nyingi.
Yes. Kwa vijana ambao wanatapatapa, hawana kibarua, hawana kazi, unaweza kuambia nini? Maanake tunaelewa vile hali ilivyo kwa sasa na kumekuwa na hali ya ukosefu wa usalama, maanake kuna wengine ambao wamejiingiza katika ujangili ili wakaweze kujikimu katika maisha yao. Vijana kama hao, wasia ambao ungependa kuwapa na hata kina mama.
Naweza ambia wasidharau, wasione kazi ya samaki iko na uchafu, wakaona ati kushika hiyo nini ni mbaya nini, wakuje tu niwafunze mahali pa kupata samaki na vile wanaweza osha. Si unaona vile inapaa ni ngumu, si unaona hii matumbo vile ni chafu.
Naona naona.
Kijana msichana mwenye amejipenda kama wewe unaweza kufanya hivi. Na nimekaa hapa tangu saa 2 nikiwa hapa.
Nafanya tangu saa 2.
Huwa naingia hapa saa 2, natoka saa 3.
Unatoka saa 3.
Natoka saa 3. Chenye Mungu amenipangia napata. Sasa naweza himiza wa vijana wasichague kazi.
Wasichague kazi.
Wasichague kazi. Mradi nampatia kitu kidogo.
Kazi ni kazi, usije ukachagua kazi.
Kazi ni kazi, usichague kazi.
Na naona kwamba bado una samaki wengi. Naona pia kwa upande mwingine pia umeweka nyanya. Uliamua
Kitunguu ndio hiyo. Kitunguu ndio hiyo.
Pia kitunguu kiko pale. Uliamua kubali na samaki pia ukaweka nyanya na vitunguu.
Na unajua nyanya na kitunguu inaenda na samaki.
Ndio na samaki.
Sasa naye soko yetu ya nyanya iko mbali huko ndani.
Aha.
Unapata customer anapita jioni. Instead ya kwenda kule soko pengine wamefunga, achukua hapa nyanya na achukua samaki na nyanya naende.
Achukue na aende. Okay.
Kuliko aende huko apate wamefunga, aende akule samaki bila nyanya, na nyanya ndio inatengeneza mchuzi. Si unaona hiyo?
Nilipokuja hapa niliona kwamba kulikuwa na vijana walikuwa wanakula pale lunch. Pengine pia wao unapika kwa hoteli, unapika ugali kwa samaki.
Tukiwa na time, huwa tunapika, lakini tukiwa na samaki mingi kama leo hivi tunapata samaki mingi, tunanunua kwa hoteli.
Oh, mnanunua kwa hoteli.
Kwa sababu hiyo muda wa kupika inakuwa kidogo.
Kwa hivyo pia uko na hoteli na pia unauzia hapa.
Nanunua tu, lakini wa hoteli wa Shianda hapa pia wananunua hapa samaki.
Oh, wananunua hapa samaki.
Hoteli kama Sunflower wanachukua hapa samaki. Niko na hoteli kama Mumias, niko na hoteli mbili zinachukua hapa samaki.
Zinachukua hapa samaki.
Niko na hoteli mbili Kakamega wanachukua hapa samaki.
Okay. Okay. Pengine utueleze, ukiangalia market ya sasa hivi, unaweza ukasema kwamba watu wananunua samaki kwa wingi ama una survive namna gani? Maanake naona kwamba bado una samaki nyingi ama pengine masaa ndio bado watu watakuwa wanachukua jioni.
Tunaona samaki ni mingi, samaki bado ni mingi, lakini sasa niko na kitu ya kuweka.
Ehe. Okay.
Nikienda hivi ikose kwenda, mi naweka freezer.
Ehe, una freezer.
Na naweka freezer naamkia kesho.
Okay.
Sasa mi niko na customer wangu wa kuniletea samaki, suppliers wangu.
Uko na suppliers wako.
Sasa anaweza pata samaki, huyu amepata, huyu amepata, huwezi chukua mmoja na uachie mwingine.
Oh, una suppliers kadhaa ambao wanakuletea.
Ni wenye wananiletea.
Ehe.
Kwa sababu kuna wakati pia unataka zinatoka tu Busia huko.
Na bado zinatoka kule Busia. Sasa hao suppliers wanakuletea samaki kila siku ama kuna siku zile ambazo samaki ni kila siku?
Samaki ni kila siku. Samaki ni kila siku. Na wanaweza pata pengine wamekosa. Ndio unaona hata ionekana nimepata mingi, lazima nichukue tu niiweke. Unaweza sema utapata kesho na unakosa.
Na unakosa. Kwa hivyo unachukua tu kwa wingi ukijua kwamba customer atakuwa anachukua, wa hoteli atakuwa anachukua.
Na umeniuliza kitu kulingana vile zinaenda.
Mm. Eh.
Siku hizi samaki watu wamependa samaki kuliko kitambo, ijapokuwa profit hakunamo kama kitambo,
Mm. Mm. Oh, profit limeshuka chini.
imeshuka chini kulingana mafuta ya kuchoma pia imepanda.
Mhm.
Nikianza kuchoma hii samaki nilianza 91, 1991.
Mm. 90, 1991.
Wewe ulikuwa umezaliwa?
Alikuwa shazali.
Na 1991 nikianza kuchoma samaki tulikuwa nanunua 20 liters, nilikuwa nanunua shilingi elfu shilingi, nilianza kununua samaki 750 Busia, mafuta 20 liters 750, sasa ni 5,000.
Eh, ehe, 750. Eh, eh, eh.
Niambie,
Unaona kwamba kuna nini, mambo yamebadilika, yamebadilika, yamebadilika kabisa.
sio ni rangi kubwa? Ah, ah, ah.
Mm. Mm.
Na kitambo nilikuwa nachomea makaa kwa jiko, siku hizi nachomea kuni na stili hata upate pesa.
Eh, kuni.
Na hiyo makaa tena nilikuwa nabeba tu kutoka Uganda.
Mm.
Ah, nanunua Uganda kila kitu kapenda huko, lakini sasa Uganda sasa Waganda ndio customer wangu, na sasa hata nimejua Waganda hata kuliko Wakenya kwa sababu wale ndio nashinda nao sana.
O, makaa pia ilikuwa unanunua Uganda. Kwani samaki pia Uganda. Wa- Wao ndio wanashinda nao sana.
Ah,
Na kulikuwa na tetesi kwamba wakati mwingine ilikuwa ni kwamba mambo na samaki kuwe na mambo na mapenzi ndio kaweze kupata samaki. Wakati ukianza bado uko msichana msichana, ushapitia changamoto kama hizo ama haya ni maneno tu ya watu kubuni?
inategemea na mambo ya moto.
Eh,
Mimi tangu nimeenda Busia miaka, wale ni mandugu zangu tu, hakuna mwenye amenitongoza.
eh, eh. Inategemea na tabia ya mtu. Eh,
Sijui sura yangu ndio mbaya ama
ah,
lakini hata mimi hiyo tabia sikuwemo.
eh, eh.
Hiyo nimeenda na wengi, tumekuwa na mama wengi wamekufa.
Mm. Wewe umesikia hiyo maneno yalikuwa yanafanyika sana.
Ilifanyika lakini walikufa wengi, walikufa, lakini mimi nashukuru Mungu hiyo tabia sikuwemo.
Eh. Aha. Mm. Mm. Mm.
Ah.
Kwa hivyo ungependa kuambia nini yule mtu ambaye pengine amejiingiza katika biashara hii? Maanake kuna changamoto hiyo ya swala ya mapenzi, na wewe unazungumzia kwamba hiyo si tabia yako, hiyo kwa nidhamu yako kufanya mambo kama hayo. Ungependa kupeana advice kama gani? Maanake kuna wengine ambao wanajiingiza katika mambo kama haya, anaingia katika hiyo biashara, anaona kwamba acha niwe mpenzi wa fulani na fulani ndio nikaweze kupata samaki.
Mm.
Mm.
Unaweza ambia wenye wataingiza kwa hii biashara, wewe enda ufanye chenye kimekupeleka huko.
Eh, ehe,
Ukiwa na macho mingi mingi, uangalie huku na huku, utakosa.
eh, mhm,
Wanaume wa sahii ama wababa wa sahii wanawadanganya tu, wanawadanganya tu.
eh, mm.
Akisha kudanganya atakwambia atakupatia samaki, na yeye pia amenunua na mwingine, ako na bibi yake nyumbani.
Eh,
Atawacha kuangalia familia yake, atameona customer atampatia samaki.
mm, mhm,
Nikupatie tu ugonjwa na anakuacha. Unaona? Wao wamekufa ukimwi, na ukimwi ilitokea huko Uganda na ilikuwa ukimwi kali kali, ile kali mama.
mm, eh, ilikuwa ile mhm, mm,
Ungekufa wanakufunga kwa polythene paper ndio wakuzike. Hata mwili yako watu wangesongea na wanafikiria watakuambukiza, watawaambukiza.
mm, mm. Kwa hivyo unasema nidhamu ni lazima katika hii kazi, lazima uweke nidhamu, yani uwe na tabia nzuri na bidii mhm, eh, mm,
Ati ehe, na bidii ehe, nini jua chenye kimekupeleka huko nini, lakini vitu zingine inajiwekwa, vitu zingine hapana.
eh, ehe. Na tukiangalia swala la lugha, ulikuwa unasema kwamba unaenda kule Uganda kuchukua samaki wako, ulikuwa mnazungumza lugha kipi ama lugha gani?
Mm, mm.
Lugha gani?
Unajua Uganda si ni Bandus, Waganda ni Bantu.
Bantuzi. Eh,
Sasa wanasikia ukiongea Kiluhya na wanaongea hiyo Kinyala yao hiyo, saa zingine hata Kiganda ama Kisoga mnaelewana kidogo, na hawa mpaka wanajua Kiswahili, si kama wale wa ndani na unajua Uganda
eh, Kiganda eh. Aha. Oh, oh, wale wa mpaka wanaelewa Kiswahili. Kwa hivyo kuja kuwa na ile mambo ya language barrier. Eh,
hapa hapa kwa mpaka wanajua Kiswahili na wanaongea Kizungu, na pia mimi nilisoma kidogo.
eh, okay. Mm. Ehe. Wewe ulisoma. Unajua mpaka mahesabu hesabu mpaka uweze kuelewa, la sivyo eh, bila calculation bila
Mahesabu najua mahesabu hiyo calculation. Wakati hiyo simu haikukuwa, tulikuwa tunatumia calculator.
mlikuwa unatumia calculator. Eh.
Unajua unaenda kwa mwenini kwa Oria ndio walikuwa wanabadilisha, hata mpaka sasa ndio wanabadilisha pesa.
Ehe. Hao ndio wanabadilisha pesa. Eh.
Unaenda ubadilishe ya Kenya alafu wapelekee wale wa Uganda.
Ehe.
Mm. Na kama wewe ni mgeni hujui mambo na kubadilisha, unapeleka tu ya Kenya.
Okay. Mm. Mhm.
Hawatakuibia.
Hawatakuibia. Wale Waganda hawakuibia watakupa
Waganda hawatakuibia. Hawakuibia ijapokuwa ukienda upeleke huko ukora tu unakopa samaki zao na unakimbia nayo.
Eh,
Hapo watakufuata na watakuroga hata utakufa.
lakini wao wanakopesha pia.
Wanakopesha. Uganda wanakopesha.
Oh, wanakopesha.
Wanakopesha.
Lakini sasa lazima tu ujue kwamba ni ahadi utalipa, ni lazima ulipe.
Umeufanya naye miaka ngapi? Si ati watakopesha tu wamekuona tu wanakopesha. Ah ah.
Kama sasa wewe ambaye umefanya nao miaka kwa miaka na miaka
Ehe, naweza sema leo sina pesa ama pesa ilibaki kwa samaki yote. Na ameleta samaki.
eh,
Sema Fatuma, samaki ndio hii nimekuwekea.
eh,
Kama hii leo hii yenye mapara imetoka Malaba, Malaba ya Uganda.
eh, eh.
Ah, Nimestukia tu samaki ndio Fatuma kilo 100, wewe uza utaleta pesa.
Umetoka Malaba, Uganda. Mm. Eh.
Hivyo tu na maisha inasonga.
Mhm. Na maisha inasonga. Kwa hiyo basi Bi Fatma, nashukuru sana kwa muda wako kuweza kuzungumza na Pendo TV. Na pengine basi jambo tu la kumalizia, ungependa kuambia nini Wakenya ambao wanakutazama? Ungependa kuambia nini kina mama, vijana kwa ujumla, yaani watu wote ambao wanakutazama kwa sasa hivi, ungependa kusema nini?
Mimi ningependa kuambia Wakenya wenye wananitazama, wenye wako karibu na mimi, wenye wanapita Shianda, ukipita Shianda usinipite, niletee hiyo riziki, nipatie kwa riziki, angalau usinipite uende hivyo.
Mm. Mhm. Eh. Mm. Ehe.
Na penye huko huko, hata ukiwa mbali na Shianda, na naweza peana namba yangu ya simu, ukitamani kufanya hii kazi ya samaki, naweza kuelekeza vile unafanya.
Ehe. Hiyo nambari yako ya simu ni ipi?
Na 0728 76 72 84.
0728 76 72 84. Hiyo ni
Namba yangu ya WhatsApp ni 0707 714 214.
0707 714 214.
Mimi ni msichana Mwanga na Bakolwe, mama yangu akiwa Bwibo.
Na Wakolwe.
So unaona hizo kilani zile za nguvu na Bakolwe na Bwibo, si unawajua hao?
Aha. Naona kabisa kabisa kabisa.
Alafu
Ah, wamesimama ngangari kabisa. Kwa basi mama, nashukuru sana kwa muda wako. Pengine tu ungetueleza kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi, samaki ambao umemshika kwa mkono ni kama sasa hivi ni kama pesa ngapi?
Hii nauza 100.
Oh, hii ni samaki ya 100 kabla hujachoma ama kwenye mafuta ama bado?
100, nimechoma, nishachoma ni 100.
Mm. Oh, ni 100. Aha. Na hawa samaki wengine kama pale hao
Hawa ni 150, wale ni wa 300, hawa ni wa 200.
hao ni 200.
Nyanya nauza 650, ndogo 320.
Ah, aha. Na wakati kama huu ambapo pengine pia mvua inanyesha, ina affect biashara yako ya samaki wakati wa mvua?
Wakati wa mvua ndio watu wanakula samaki sana.
Ndio watu wanakula samaki kwa wingi.
Ingawaje sasa nashukuru chairman wangu Opondo.
Eh, eh,
Tulikuwa tunachomea tu pale peupe, mvua ilikuwa inaninyeshea, lakini Opondo akatusaidia, akafanya bidii bidii, akatuambia tujenge shed.
eh, eh, eh. Oh, akakubali mjenge shed hapa.
Sasa tangu tujenge shed, malaria imepungua, mvua ikianza tunakimbilia hapo.
Eh, eh, mnakimbilia hapo,
Vitu watu nazo nyumbani tunaweka hapo.
mnaweka hapo na security iko sawa.
Iko sawa.
Okay, asante sana kwa muda wako mami, nashukuru sana kwa muda wako na kutakia kila laheri katika kazi yako.
Asante na mimi pia.
Asante. Bila shaka mtazamaji mpenzi wa Pendo TV, haya ni makala ya Kazi Mtaani, ambapo basi nimeweza kuzungumza naye Bi Fatma. Umeweza kusikia mengi ambayo ametueleza, na nitakuwa nikitembea katika maeneo tofauti tofauti tukipata kuhoji na kuzungumza na watu ambao wanashughulika na kazi zao. Anasema kwamba kazi ni kazi, anaipenda kazi ya samaki, ameifanya kwa muda, nawe pia ni changamoto kwako wewe kuweza kutafakari na kuweza kuamua ni biashara ipi ambayo unaweza ukaifanya. Usikose kuitegea Pendo TV kwa makala kama haya katika Kazi Mtaani.